Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakuelekeza namna ya kuswali swala ya siku ya Jumatatu pamoja na faida zake pamoja na fadhila zake, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie uwe ni mwenye kupata faida hizi usizikose kwa uwezo wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika swala ya siku ya Jumatatu hadithi inasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla yawmal ithnaini 12 rak'atin, mtu yoyote atakayeswali siku ya Jumatatu rakaa hizi 12, yaqra'u fi kulli rak'atin fatihatal kitabu wa ayatul kursiyu marratan, katika kila rakaa moja akasoma alhamdu mara moja na akasoma ayatul kursiyu mara moja. Yani rakaa 12 hizi utaziswali rakaa mbili mbili, unatoa salamu mpaka zitimie rakaa 12. Utanuia hivi: nawaitu usalli rak'ataini salatun yaumil ithnaini lillahi ta'ala, Allahu akbar. Unafunga swala yako. Nia utanuia nawaitu usalli rak'ataini salatun yaumil ithnaini lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Kila rakaa mbili unasali rakaa mbili unatoa salamu, unasali rakaa mbili unatoa salamu, unasali rakaa mbili unatoa salamu mpaka zifike rakaa 12 siku ya Jumatatu. Lakini katika rakaa zako zote hizi, kila rakaa moja utakayoswali utasoma alhamdu mara moja na utasoma ayatul kursiyu mara moja, rakaa zote 12. Kwa utaswali rakaa mbili mbili. Anasema fa idha faragha min salatihi, utakapomaliza swala yako sasa, ushamaliza rakaa zote 12, rakaa mbili mbili, ukimaliza faqaraa 12 maratan qul huwallahu ahad. Ukimaliza kusali rakaa swala yako hii utasoma qul huwallahu ahad mara 12. Yani hapa baada ya swala ukishamaliza rakaa 12 zile, kaa kitako soma qul huwallahu ahad mara 12. Sawa? Wastaghfara Allahu 12 marata, na ukamuomba msamaha Mwenyezi Mungu mara 12. Kwa ukimaliza kusali swala yako soma Suratul Ikhlas mara 12, kisha muombe msamaha, sema astaghfirullah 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 mara 12 baada ya swala. Ukifanya hivyo, Mtume anasema yunadi bihi yaumal qiyamati, siku ya kiyama patanadiwa sauti, aina fulani aina fulani, yuko wapi fulani, yuko wapi fulani. Sauti itatoka za malaika, kisha ataambiwa liyaqum, asimame mtu huyo, faliyakhudha thawaban min Allahi taala, kisha achukue thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia, siku ya Jumatatu ukiswali rakaa 12 ukasoma alhamdu mara moja na ayatul kursi mara moja katika kila rakaa. Baada ya kumaliza kusoma hivyo, ukimaliza swala yako, baada ya swala ukasoma qul huwallahu ahad mara 12 na ukamwomba msamaha Mwenyezi Mungu mara 12, siku ya kiyama itanadiwa sauti, yuko wapi fulani, yuko wapi fulani, ili achukue thawabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema fa awwalu ma yu'ta min athawabun, mtu huyo thawabu za mwanzo atakazozipata kwanza, alfa hillatan, atapewa mapambo 1000, atavishwa mapambo 1000. Wayatawajjahu wa yuqalu lahu idkhulul janna, kisha malaika watamfuata watamwambia ingia peponi. Angalia, siku ya kiyama utavishwa mapambo 1000 peponi, na kisha malaika watakufuata watakwambia ingia peponi. Fastaqbiluhu mi'atu alfu malakun, malaika 1000 watakufuata wewe siku ya kiyama, wanakubembeleza ingia peponi. Maa kulli malakun hadiyatan, tena katika malaika hao 1000 kila malaika mmoja ameshika zawadi yako, anakupa hii zawadi yako kwa kuswali swala hii siku ya Jumatatu. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe ni wenye kuiswali swala hii siku ya Jumatatu rakaa 12 hizi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi inshallah. Na sina la zaidi, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.